Hali ni mbaya leo, vijana wa Kiislamu wameingizwa katika wimbi la kutaka kulelewa na wanawake. Pana vijana katika lugha ya kileo, nitayazungumza haya kwa kuwa mwayajua. Wako vijana leo wanaitwa vibenteni, sijui kama lugha hii mwaijua. Si lugha rasmi ya Kiswahili, lakini lugha ya vijana. Maana yake ni vijana wenye kulelewa na wanawake. Kazi yao hao ni kujipamba tu, wakajitengeneza nywele, wakaenda saluni wakasuguliwa na kuvaa vicheni na kubeba visimu. Hawana kazi hao. Kazi yao ni kutega wanawake. Mwanamke gani mwenye biashara nzuri ampate, au nani ameajiriwa sehemu ana mshahara mnono, mwanamke ana nyumba, ana gari, ampate. Kwa hiyo wanawatega wanawake wenye vipato. Utamkuta mtoto mdogo anaishi na mwanamke mwenye umri wa mama yake, au mama yake ni mdogo, hakuna chochote alichokipenda isipokuwa ni kulishwa. Amependa pesa, alelewa pale. Hebu niambie, kijana kama huyu atakuwa na amri gani kwa huyo mwanamke? Utamkataza nini wewe? Ikiwa suruali ya ndani pia akununulie yeye, na asijua zote alizokununulia na bei alizonunua. Kwa hiyo kuna vijana wanatamba katika maskani na kujirama midomo, hawana chochote. Allah Allah, uharibifu umekuwa mkubwa kwa sababu